Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo habari kubwa ni kuhusiana na mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, hasa wale mashabiki wa Young Africans. Mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa ni mechi yao ya pili, mechi dhidi ya MC Alger. Dakika 90 zimetamatika, Young Africans wakitoka kichwa chini miguu juu, machungu yakiwa ni mengi kila kona unapopita, unapokutana na shabiki wa Young Africans, ukimtania bwana unaweza ukajikuta umechezea ngumi. Dakika 90 za moto, Young Africans wanaambulia kichapo cha bao 2-0. Niite Swax ID ndo nakuwa nazungumza kwa hivi sasa kwa ajili ya kukuletea tathmini ya mchezo huu na wapi ambapo Young Africans wamekosea mpaka kujikuta wao wenyewe wakiadhibiwa, ikiwa ni mechi ya pili mfululizo mara baada ya kuwa wamepoteza dhidi ya Al Hilal, mechi ya kwanza ambayo ilifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Matumaini ya mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanategemea kwamba mechi dhidi ya MC Alger angalau watoke na sare, kwa maana ya kupata pointi moja, hata kama basi ingetokea labda umetokea ni 0-0 au 1-1, 2-2, kwao walingekuwa na wafadhali kuliko kichapo ambacho wamekipata. Japokuwa ukiangalia kwenye kundi lao unaona bado nafasi wanayo, lakini changamoto ni kwamba unapoangalia wale wapinzani wanaokwenda kukutana nao unaona kwamba bado Young Africans kuna kazi nzito ya kufanya. Kipindi cha kwanza kwenye mechi dhidi ya MC Alger, Young Africans walionekana kuhimili mikiki mikiki ya MC Alger ambao walikuwa wanaipeleka kwenye lango la Young Africans, ambapo backline ya Young Africans ilikuwa inajitahidi kuzuia kadri ambavyo wanaweza. Unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo MC Alger dakika 15 za kwanza walikuwa wanasukuma mashambulizi kwa kasi kwenda kwenye lango la Young Africans, lakini kutokana na mpango ambao kocha wa Young Africans alikuwa ameweka, basi walikuwa wanajikuta mashambulizi yao yanaishia kwenye miguu ya mabeki na mengine kisha kwenye mikono ya golikipa Djigui Diarra. Moja kati ya watu ambao wamechangia hii leo Young Africans kutopigwa mabao basi ni pamoja na Djigui Diarra, pamoja japokuwa anasema kwamba when the team pray, pray as a team. Unaona kwa maana kwamba timu inapokuwa inacheza inabidi icheze kama timu, hivyo hivyo ndio maana inaitwa timu. Unaona, kwa kinachokuwa kinahusika ni teamwork ambayo ilikuwa inaonekana sana kipindi cha kwanza. Unaweza kuona kwamba MC Alger wao kwanza walikuwa wakipata mpira wanafanya high pressing, kwa maana kwamba wanakuwa wanakwenda mbele kwa kasi, lakini wanapopoteza mpira ndio hapo pressing napo high pressing napokuwa inahusika. Yani hawakubali na kuona mpira wao au mpinzani wao akienda mbele zaidi. Wakipoteza mpira wanakuwa kasi kutafuta, ukilinganisha na Young Africans ambao wenyewe kuna muda alikuwa anapoza sana mashambulizi. Hata ukiangalia Djigui Diarra golikipa alikuwa kuna muda akipata mpira anaweza kukaa nao hata sekunde 5 hivi, ili mradi tu kuhakikisha kwamba anasogeza muda mbele. Hata ukiangalia pia kipindi cha kwanza, kiukweli ni kwamba MC Alger walivyoona kwamba kama Yanga na wao wanaanza kuja kwa kasi hivi, ikabidi basi waweze kubadili approach ya mchezo, na hapo nao ikabidi sasa wanalinda huku akiwa wanashambulia hadi dakika 45 kipindi cha kwanza kinatamatika. Young Africans walikuwa hawajapata bao, hali kadhalika MC Alger walikuwa hawajapata bao. Lakini kipindi cha pili kilivyokuwa kimeanza, Young Africans wao wakaamua kuja na njia ya kujilinda moja kwa moja, huku akiwa wanategemea kufanya mashambulizi ya kushtukiza, japokuwa hata mashambulizi yenyewe hayo ya kwenda mbele nilikuwa siyaoni kabisa. Young Africans kipindi cha pili walikuwa wapo slow sana, hata ukiangalia kwenye ufanyaji wa maamuzi ukilinganisha na MC Alger, ilikuwa inaonekana wazi kwamba Yanga wanachokitafuta ni draw. Unaona wao walikuwa wanatafuta pointi moja tu kulingana na namna ambavyo walikuwa wanaonekana wakicheza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wakawa wanaruhusu sana wapinzani wao MC Alger kuja langoni kwao kwa wingi zaidi. Jambo ambalo manake ni kwamba kama ni probability vile, kadi ambavyo mtu anakuwa anazidi kutoss, kwenye kitu fulani ndio namna ambavyo nakuwa na uhakika wa kuweza kupata. Hali kadhalika kwa Young Africans, kadri ambavyo walikuwa wanazidi kuwaruhusu MC Alger kuja kwenye lango lao, ndio hivyo hivyo ambavyo walikuwa wanaongeza uwezekano wa wao kuweza kupata bao, na hicho ndio kitu ambacho kilitokea. Young Africans inapigwa free kick, mchezaji wa MC Alger anapiga kichwa, Djigui Diarra anakuja kuangalia game hivi, anakuta football, mpira upo ndani ya nyavu, na hapo ndipo sasa wakaanza kutafuta bao angalau waweze basi kulevo mchezo, kwa maana hii mechi iwe ni bao 1-1, lakini bado haikufua dafu. Kiukweli Young Africans bado kuna kazi ya kufanya, na ukweli ambao inawezekana mashabiki wa Young Africans wasitake kukubali ni kwamba wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wanaonekana ni kama vile wamechoka. Ukiangalia kwenye ufanyaji wa maamuzi, unakuta pasi nyingi ni za kurudi nyuma, sio za kusonga mbele. Hata ukiangalia spidi ya kwenda mbele ni ndogo zaidi ukilinganisha na wapinzani wa MC Alger ambao wao walikuwa wakipata mpira wenyewe ni pass 1 1 1 1, yani wenyewe hamna zile kwamba mpira urudi sana nyuma bila malengo. Unaona, na ukirudi nyuma basi wanakuwa na target ya wao namna gani ambavyo wanaweza karudi mbele zaidi kwa kasi ukilinganisha na Young Africans ambao wao ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupenya kwenye ukuta wa MC Alger. Hata ukiangalia namba ambazo wamefika golini kwa MC Alger ni ndogo zaidi ukilinganisha na MC Alger. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kipindi cha pili kimekwenda kwa kasi kweli kweli. Dakika za nyongeza bwana, Yanga wakiwa wamechoka, wakiwa na hamu ya kuweza kupata bao lingine. Golikipa Djigui Diarra anaonyesha jitihada za kuhamasisha wachezaji wengine waweze kwenda mbele zaidi ili waweze kufunga bao. Ndipo hapo sasa na MC Alger nao wanakuja kutambua huo udhaifu kwamba Yanga wao wanataka bao, wakafanya pressure kwenda golini kwao. Diarra anakwenda kudaka mpira, mchezaji MC Alger anapiga, basi bwana anajituma kweli kweli na kwenda kumalizia dakika za nyongeza. Wengine wanasema dakika za jioni kabisa, MC Alger wanaandika bao la pili na kutanguliza maumivu makubwa kweli kweli kwenda kwa Young Africans ambao sasa kibarua kinachofuata ni mbele ya timu ya TP Mazembe. Moja kati ya timu ambazo kwa mwaka huu na zenyewe ni ngumu kweli kweli kuweza kuzifunga. Kumbuka kwamba kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya MC Alger ambao walicheza pale Kongo walitoka kwa bao 1-1. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye kundi MC Alger tayari amefikisha pointi 4. Yanga ndio kwanza hajapata pointi hata moja. Ukiangalia Al Hilal yeye, maana yake ni kwamba naye pia tayari ana pointi, TP Mazembe ana pointi, kwa hiyo Yanga ndio ambaye anashikilia mkia kwenye kundi. Sasa ili aweze kutoboa kwenye kundi, maana yake ni kwamba inabidi kwanza ahakikishe kwamba anavuna alama 3 mbele ya TP Mazembe, alafu aje avune alama 3 kwenye mechi ambayo MC Alger atakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, aje vile vile avune alama za TP Mazembe wakija kwa Mkapa. Hapo angalau sasa unaweza kuona kwamba Yanga akaanza kupiga mahesabu ya kwenda robo finali, lakini kama itatokea amepoteza na mechi inayokuja mbele ya TP Mazembe, basi maana yake ni kwamba hapo tuweze kutegemea miujiza ya soka. Young Africans kazi ya kufanya wanayo kuhakikisha kwamba wanakuwa wanarejea kwenye ubora wao ambao ulikuwa umezoeleka kwenye msimu uliopita. Kumbuka kwamba hata kipindi wanacheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa, wachezaji wa Young Africans walionekana kwamba fitness yao ipo chini zaidi, jambo ambalo limekuja kutokea hata kipindi cha pili wakiwa wanacheza na MC Alger. Unaona kuna muda wachezaji wanashindwa kupiga complete pass, kwa maana kwamba pasi ambazo zinaishia kwenye miguu ya wapinzani. Kuna muda unakuta Yanga wachezaji wanashindwa kupiga mashuti kwenda langoni. Kwa mwisho wa siku ni kwamba approach ambayo kocha Sead Ramovic alikuwa ameingia nayo imeshindwa kufua dafu mbele ya MC Alger. Huo ndio mchezo bwana, mpira migundo namna ulivyo hivyo. Wewe mtazamaji ambaye unasikiliza sauti hii kwa hivi sasa, unaweza ukanipa maoni yako kwamba unaonaje Young Africans nafasi yao ni ipi katika kuhakikisha kwamba wao wanatoboa kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Mechi zinazokuja hizo wafanye kitu gani ili waweze kutoboa, kwa sababu mziki bado ni mnene, na leo labda ingetokea amepata alama moja, maana yake ingekuwa nao afadhali, lakini kwa kuwa amepoteza mechi inakuwa bado ni ngumu kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Wajiandae kisawasawa. Weka maoni yako hapo alafu tuende sawa.